Na mimi ningependa kumshukuru Mungu sana na kushukuru viongozi wote wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi, maana tumeweza kushikana mikono kufanya kazi pamoja. Tunajua kwamba mtu hawezi kufanya kazi peke yake, ndiposa Waswahili wakasema kidole kimoja hakivunji. Wakati tulikuja hapa, niliona viatu ya watoto na nikaona kwamba watoto walikuwa wamevaa viatu tofauti tofauti. Tukasema ingekuwa vizuri ili tuweze kuleta viatu ili watoto waweze kuwa sawa. Na wakati pia tulikuja wakati huo, tukaona kwamba watoto wengi wako na uniform ambaye imeraruka na haionekani vizuri. Na mimi napenda uniform kwa sababu uniform inatufanya tukue sawia. Si ni kweli? Hautajua mtoto fulani anatoka kwa familia ya juu ama ya chini. Sisi wote tukivaa uniform tunakuwa nini? Sawa. Na ningependa kusisitiza jambo ambalo tumeambiwa na waziri wetu. Wazazi, ni jukumu letu kutunza watoto wetu. Na hata hii uniform ambaye tunaenda kupata, viatu ambaye tulipata, ni lazima tuhakikishe kwamba imesafishwa, imepigwa rangi vizuri viatu, ili watoto wetu wakikuja shule waweze kupendeza. Si ni kweli? Na mambo ya usafi wa binafsi,